Nasi katika mchana leo. Na leo sitahubiri bali nitafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mafundisho na sio mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Basi kichwa ya neno ya siku ya leo, Biblia ama neno la Mungu inatuuliza kwamba kwa nini tunasomaka Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasomaka neno ya Mungu? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tutege masikio. Kichwa neno inatuuliza kwamba kwa nini tunasomaka Biblia? Amena. Maana kila mwanadamu anasoma Biblia. Na ukimuuliza kwa nini unasoma Biblia, hata kujibu, maana hajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tumepewa neema na Mungu, atatutambulisha ama atatujulisha kwa nini tunasomaka Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kuuliza maswali. Amen. Kwa nini tunasoma Biblia? Ndio. Kukuza imani. Mungu akubariki. Nani mwingine? Kwa nini tunasoma Biblia? Kwa nini unasomaka neno la Mungu? Kwa nini?
To know the word of God.
To know the word of God. Mungu akubariki. Mwingine? Ndio. Tusipotee. Ndio, asante, Mungu akubariki. Mwingine, kwa nini tunasoma Biblia? Yes. Mungu akubariki sana. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki nyinyi wote kwa kuweza kuleta maono. Amena. Tunasoma Biblia. Kwa nini tunasoma Biblia? Tunasoma Biblia ili tupate kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma neno la Mungu ili upate kumjua yeye ni nani. Amena. Ndio maana unasoma neno lake. Huwezi ukasoma kitu ambacho kenye haujui unatafuta nini ndani. Amena. Lakini unasoma Biblia ili upate kumjua Mungu ni nani. Na upate kujua maana ndani ya Biblia inatuambia kwamba eti kila kitu kina muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma Biblia ili umjue Mungu ni nani. Unasoma Biblia ili kesho upate kujua ninapofika katika kipindi fulani, maana nijua kwamba kuna kitu ambacho kimefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hausomi Biblia kama vile unasoma vitabu vya historia. Hausomi Biblia kama vile unataka kusoma recitation. Lakini unasoma neno la Mungu ili upate kumjua Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma katika kitabu ya Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka 17. Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili. Karibu kwa msomaji.
Waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura 3 mstari wa 2 hadi wangapi?
Amen. Mpaka 17.
Watu watakuwa na ubinafsi, wenye tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kumtukana Mungu, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani na waovu.
Ndio.
Sasa ni pale.
Ndio.
Watatokea watu wasio na upendo, wasio na upendo moyoni, wasio na huruma, wachongezi, walafi na wakali. Watachukia chochote kilicho chema. 4. Watakuwa wahaini, Wakaidi na waliojaa kiburi, watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. 5. Kwa nje wataonekana kama watu wenye kumcha Mungu, lakini wataikana nguvu yake. Jiepushe kabisa na watu wa namna hiyo. 6. Baadhi yao huenda katika nyumba za watu na kuwateka wanawake dhaifu waliolemewa na mizigo ya dhambi na ambao wanaongozwa na tamaa za kila aina. 7. Wanawake ambao wanajaribu daima kujifunza, lakini hawawezi kufikia ujuzi wa huo ukweli. 8.
Amen. Achia pale mtumishi. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu inatuambia kwamba aseme, ukisoma katika kitabu ya Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza pale mpaka 17, neno la Mungu inasema kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko kupenda. Ya pili, ya kwanza nasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. 2, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kujikana, wasiotii wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaposikiliza, unaposoma neno la Mungu, inatuambia kwamba wakati wa mwisho, siku za mwisho itakuwa nyakati za hatari sana. Ndio maana inakuambia kwamba unaposoma neno la Mungu usisome kama mtu ambaye uko unakimbizana. Soma neno la Mungu kama vile mtu ambaye uko unaongea na Mungu. Maana Mungu anasema anakaa ndani ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu haikai mahali pengine. Unaposoma neno la Mungu, kwa hiyo unaonana na Mungu. Unasikia yale anayokuambia. Wakati za mwisho itakuwa ni nyakati za hatari sana. Watu watakuwa wenye kupenda fedha kuliko Mungu, wenye kiburi. Sasa ukiangalia siku za leo, angalia ni wapi ambapo tumefikia. Kiburi imejaa ndani ya watu. Kanisa zinabomoka siku na mchana. Makwaya zinabomoka siku na mchana. Kwa sababu gani? Kiburi. Ameona anapewa sauti ya kuimba, akajaa mabega kivimba, akasema kwamba mimi watajijua. Mimi najua kuimba. Hicho ndio kitu ambacho mpoza shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambayo imempoza shetani ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama na wewe mwanadamu uko na kiburi, kwa kijua kwamba itakupoza. Na hakuna mahali popote ambapo utakwenda, mbingu hautaingia. Kama shetani walimfukuza mbinguni juu ya kiburi, kwa hiyo utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani alifukuzwa mbinguni juu ya kiburi, kwa hiyo wewe utaenda wapi? Amen. Ndio maana nakwambia kwamba unaposoma Biblia, kaa ukijiweka tayari. Neno katubu dhambi zako, ungama maovu yako. Njoo rudi sasa kwa Mungu. Nenda mahali ambapo utajifungia mwenyewe. Nenda kasome neno la Mungu. Maana unaposoma neno la Mungu inakuelewesha na inakuonesha uko unaongea na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasoma Biblia? Kwa nini unasoma neno la Mungu? Ndugu wapendwa, ni muda sasa kuamka umeenea. Hii sio muda tena wa kulala, ni muda sasa wa kusimama imara. Hii ni muda sasa ya kuambia shetani, nimeshajua mipango yako. Ni muda wa kuambia adui ya kwamba hautaniweza tena. Ni muda wa kuambia yule garson ambaye kwa kudanganya siku na mchana, mwambie kwamba nimejua kitu ambacho unataka na mimi utaniweza. Ni muda wa kuambia ule dada ambaye kwa kusumbua kila siku, mwambie kwamba nimeshakujua, hautanidanganya tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma neno la Mungu kama mtu ambaye unaongea na yeye.
Usisomi neno ya Mungu kama mtu ambaye uko nakimbizana. Ukiona maisha ya wanadamu leo wanapotea ni kwa sababu gani? Hawajui Mungu ambao wanayemsoma. Hawajui Mungu ambao wanayemtumikia. Maana kama ni Mungu ambaye unayesoma neno lake, mbona anaonekana, lakini wewe mbona maisha yako ni hayo hayo? Mbona maisha yako haibadiliki? Wewe unajiita kwamba ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, mbona matendo yako hayabadiliki? Je, wewe unasoma neno la Mungu ama ni vitu vingine ambavyo unasoma? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma hiyo kitabu ya Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linatuambia kwamba sura yake ya 16 mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongeza na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki. Aseme kila neno la Mungu linafaa kwa kila kiumbe mwenye pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mbona haubadiliki? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani umekimbia mahali ambapo Mungu amekuweka? Bwana Yesu asifiwe. Unapopiga mbio kabla Mungu hajakwambia ukimbie, ni lazima utamkia ndani ya shimo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo kwa kijua kwamba unapomtafuta Mungu, Mungu iko ndani ya neno lake. Mungu anakaa ndani ya neno lake. Ndio maana tunaposoma Biblia inatuelewesha kwamba majira na nyakati zake. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu ya Mhubiri sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka 10. Kitabu cha Mhubiri sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka 10. Tuende pale, karibu msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo sasa utakwenda kusikia jinsi gani neno la Mungu linasema. Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza mpaka 10. Karibu kwa msomaji. Neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu cha Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza mpaka 10, aseme kila kitu kina muda wake.
Mhubiri 3.
Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kina muda wake. Kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kulia, kuna muda wa kufurahi, kuna muda wa huzuni, kuna muda wa kuzaliwa, kuna muda wa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu msomaji.
Mhubiri sura 3 mstari wa kwanza hadi 10.
Ndio. Ndio.
Kila kitu kina majira yake.
Amen.
Kila jambo duniani lina wakati wake.
Hallelujah.
2. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Amen.
Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna kilichopandwa.
Amen.
3. Wakati wa kuua na wakati wa kuponya. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. 4. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
Achia pale mtumishi.
Wakati wa Asante.
Mungu akubariki sana. Amen.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Na wewe utaenda nyumbani kujiongezea huko. Amen.
Ndiyo.
Tunaposoma Biblia, Mungu anatupenda sana. Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 pale, neno la Mungu linasema kwamba aseme, Mungu anasema aseme roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe. Kwa sababu gani? Roho ya mwanadamu, mawazo yake anawaza mambo mabaya tu. Unajua inamaanisha nini? Mungu alisema kwamba hatashindana na mwanadamu milele daima tena. Kwa sababu gani? Mungu alitaka akulete karibu. Mungu ametaka akusogeze karibu. Mungu amekukokota karibu, lakini hakuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wakati Mungu alipotoa wana wa Israeli kwa Farao. Wakati Mungu alitoa wana wa Israeli kwa Farao, alitembea nao. Kumbuka walimulilia Mungu, wakamuita wakasema, Baba tusaidie ututoe huku kwa Farao, maana huku mahali tuko tunateseka sana. Aseme Mungu, ukitutoa kwa Farao, tunaweka agano na wewe kwamba tutakutumikia maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Waliweka agano na Mungu kusema kwamba Mungu akiwatoa kwa Farao Watamtumikia Mungu maisha yao yote. Bwana Yesu asifiwe. Waliweka agano na Mungu na Mungu akawasikia. Mungu akasema, nimesikia kilio chenu. Aseme kilio cha watoto wangu nimesikia. Kwa hiyo na mimi Mungu wao nimeinuka kwenda kuokoa watoto wangu. Ikabidi Mungu amtume Musa. Bwana Yesu asifiwe. Walipovuka katika bahari la Shaba, oh, mambo mengine yakainuka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine yakainuka. Wakaanza abudu sanamu, wakamwasi Mungu. Sasa kupitia hapo ndipo Mungu akasema, hawa watu wana shukrani. Mungu akasema acha ile pole pole. Wakafika jangwani. Walipofika jangwani, Mungu akawashushia nama, maana walikosa chakula. Mungu akashusha nama zikatoka mbinguni kushuka chini, wakafurahi. Dakika kidogo tena wakabadilika, wakatafuta maji, hakuna maji. Lakini Mungu ule ule akasema tena, mimi ni Bwana Mungu wenu. Amen. Na sitawaacha kamwe. Mungu akapiga, akaambia Musa, piga fimbo lako kwenye jiwe, kwenye ile mwamba, na maji ikatoka. Maji ilipotoka wakafurahi. Lakini tena hawakusema tumfate Mungu, wakamwasi tena Bwana. Ndipo Mungu sasa akasema, nimechoka. Tazama, roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe. Kwa sababu gani? Tabia ya mwanadamu, roho ya mwanadamu huwezi ukaibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Mungu akasema, aseme kuanzia leo sitabembeleza tena mwanadamu. Kuanzia leo sitakuwa na ile kusema nimkogote tena mwanadamu nimtafute. Sina muda kumtafuta. Lakini ninaweka neno langu hapa, ndiyo Biblia. Aseme yeyote ambaye atakayenitafuta atanipata. Bwana Yesu asifiwe. Aseme yeyote ambaye atamtafuta yeye Mungu atamuona. Amen. Na ndiyo maana nimekuambia kwamba kichwa neno nasema inauliza kwamba kwa nini tunasomaka Biblia? Kwa nini tunasoma neno la Mungu? Tunasoma neno la Mungu tupate kutambua majira na nyakati zake. Neno la Mungu anatuambia katika kitabu ya Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 10, aseme kila kitu kina muda wake. Ndio maana hii maisha ambayo naishi leo hapa ni kipimo tu, ni mtihani ambapo uko ndani, lakini wewe shida kidogo unalia. Unalia ni kwa sababu gani? Hausomi neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu, shetani hatakulilisha. Ukisoma neno la Mungu, hautawahi kulia juu ya matatizo. Ukisoma neno la Mungu, hautawahi kusumbuka eti niolewe. Unajua kuna mabinti ambao wanaenda kuolewa na wakati bado muda hajaenea. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbilie kuolewa ama kuoa, wakati wa Mungu bado upo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ufikishe miaka 35, wewe haiko wewe ndio umejiumba. Sara amezaa iko na miaka ngapi?
19.
Sara amezaa iko na miaka ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni nani wa kujipangia aseme, oh, mie miaka inaenda, acha niolewe nizale nazeekea nyumbani. Wewe utaenda kuolewa na mtu ambaye Mungu hakukuandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kaa tu nyumbani, Mungu ana mpango na wewe. Kama wadogo kwako wameolewa, muda wao umeenea. Wewe yako bado haijaenea. Subiri muda wa Mungu ukienea, utacheka hadi utatabasamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kina muda wake. Soma neno la Mungu upate kuelewa, maana Mungu iko ndani ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inasema kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Kwa hiyo wewe ambao uko ndani ya matatizo, kwa ukijua kwamba ni muda ambao umefika, sio lazima ulie. Unapolia unampatia shetani na nafasi, maana shetani anazunguka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 28, sura 28 mstari wa 23. Tusome pale. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 28 mstari wa 23. Neno la Mungu linatuambia nini? Karibu kwa msomaji.
Ninataka usome Biblia uelewe, elewa neno la Mungu. Ndugu mpendwa, kama leo utatega masikio na kufungua nafsi yako, Mungu apate kuingia, hautalia tena milele.
Ayubu sura 20,
Na mnane mstari wa 13.
sura 28, mstari wa 23,
Amen.
23. Inasema hivi: Mungu aijua njia ya hekima, anajua mahali inapopatikana.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ishatupa. Aseme Mungu ndiye anajua njia. Anajua njia ya matatizo yako, mahali kwenye utapitia kwenda kutatua matatizo yako na mahali ambapo kwenye inapatikana. Aseme Mungu ndiye anajua njia na mahali ambapo kwenye utaenda kukamata ile kitu. Wewe ambao uko na shida ya kazi leo, Mungu anajua njia kwenye utapitia na mahali kwenye kazi yako iko, Mungu anajua. Aseme wewe ambao uko nakimbizana kuolewa, aseme njoo tu kwa Mungu, yeye anajua njia yenyewe utapitia na mahali kwa utakutana mume wako bora iko, Mungu anapajua. Wewe ambao unataka kuoa, aseme Mungu anasema njoo kwake. Unapokuja kwake, yeye anajua njia ambayo atakupitisha ndani na mahali kwenye mke wako bora yupo, Mungu anapajua. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbizane, soma neno la Mungu upate kuelewa. Kila kitu kina muda wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikimbizane tena. Wewe ambao una matatizo, kwa kijua kwamba neno la Mungu linasema, aseme Mungu hajawahi kujaribu mwanadamu. Amen. Mungu sio mjaribu. Amen. Aseme unapojaribiwa, kwa kijua kwamba kila kitu kina muda wake. Soma neno la Mungu upate kuelewa. Usisome kama mtu ambaye mwenyewe kuna kimbizana. Maana neno la Mungu liko hapo kwa sababu ya kuokoa, kuponya na kuongoza mtu katika maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee Yeremia sura yake 33 mstari wa 3. Sura 33 mstari wake wa 3. Yeremia sura yake ya 33 mstari wa 3. Karibu msomaji. Soma neno la Mungu upate kuelewa.
Yeremia 33 mstari wa 3 inasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Ndio. Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unangoja nini tena nyingine? Kuliko kusema uende kwa waganga wa kienyeji, kuliko kusema utafute mitishamba, kuliko kusema uhangaike usiku na mchana. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Asema yupo yule mtu mmoja ambaye aliyekuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asema yupo mtu ambaye amekuumba wewe, anasema aseme niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa ambayo hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Soma neno la Mungu, maana Mungu yuko ndani ya neno lake. Ukisoma neno la Mungu leo hautakuwa kama jinsi ulivyo. Leo unasumbuka ni kwa sababu haumjui Mungu. Unateseka ni kwa sababu umekimbia mahali patakatifu pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma neno la Mungu. Soma maneno ya Mungu upate kumjua.